Ziko changamoto ambazo zinawagusa wakulima, lakini zile za kibenki sasa ni za kwenu, lazima mziangalie. Na ndugu zangu, ninyi hapo wote mmetumia neno zuri, nyie sio competitors, nyie ni complementers. Mmetumia neno zuri sana, lakini kwenye kucomplement huko pia nako lazima pia mtofautiane, na ndo njia pekee ya kuuza bidhaa yako, kwa sababu kama mama ntilie watano wakijipanga eneo moja wanauza vitumbua, ili avutie kitumbua kinunuliwe cha kwake, kwa sababu vyote vina ubora sawa. Mwingine anaweza kuambia kwamba ukija kwangu kunywa chai wakati unasubiri, unaweza pia kuniunganishia internet hapa, ukawa una surf kupitia utaratibu ambao nimeweka hapa wakati unasubiri chai yako. Anajitofautisha na watu wengine wanaouza bidhaa hiyo hiyo. Kwenu ninyi mabenki ndo wakati mwafaka huu sasa. Mmeshaona changamoto kubwa hapa inayosemwa ni namna ya kuweza kutoa mikopo kwa wakati, wakulima hawai misimu. Njoni na utaratibu ambao utamfanya mkulima awe comfortable kuja kwako. Sasa hilo ni la kwenu ninyi mabenki. Lakini mwongozo wetu ni kwamba lazima mikopo yetu iendane na misimu ya mazao ya wakulima ili wasipishane nayo. La pili, mmepongeza serikali juu ya swala la zoni. Nazichukua pongezi hizi, lakini yamekuja maombi ya baadhi ya maeneo mengine pia kupata fursa ambayo tumeianzisha kwa model yake katika bonde hili la Kilombero. Nitoe maelekezo kwa Bodi ya Sukari Tanzania kwa kushirikiana na mratibu wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba zoezi hili lifanyike katika maeneo yote yenye wakulima wadogo wadogo ili tuendane na yale mahitaji halisi kama ambavyo yamewasilishwa na wakulima wetu. Hili ni la kwenu Bodi ya Sukari na maeneo mengine pia, twende na utaratibu huu ambao hapa umesifiwa na umeonekana kwamba una tija kubwa sana.